Zao hili limekuwa na changamoto mbalimbali ambazo bila shaka kupitia kikao hichi zitajadiliwa na kupatiwa ufumbuzi. Ndugu wadau, serikali yenu pendwa chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kwa dhati kabisa kuongeza uzalishaji wa zao la korosho ghafi nchini kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2025-2026 na tani milioni 1 ifikapo mwaka 2029-2030. Hii ni kutokana na ukweli kwamba zao la korosho ndilo linaloongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni ikilinganishwa na mazao mengine ya biashara. Mathalan, katika msimu wa kilimo ulioisha hivi karibuni wa mwaka 2022-2023, zao la korosho limeongoza kwa kuingiza dola za Kimarekani milioni 226.9 ikifuatiwa na tumbaku dola za Marekani milioni 178, kahawa dola za Marekani milioni 161.2, pamba dola za Marekani milioni 103.4, karafuu dola za Marekani milioni 42, chai dola za Marekani milioni 30 na mkonge dola za Marekani milioni 24.3. Hii ni dhahiri kwamba zao letu la korosho lina mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu, na lazima kama serikali tusimame kidete kuhakikisha kwamba tunashirikiana ninyi wadau kutatua changamoto za kimsingi za zao letu la korosho ili uzalishaji uongezeke na mwisho wa siku tukayapime mafanikio haya katika uchumi wa mkulima mmoja mmoja, lakini vile vile katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Tunatumai kupitia kikao hichi cha wadau tutakuja na mikakati na mipango mizuri zaidi ya kulifanya zao letu liendelee kuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa letu. Ndugu wadau, ukiangalia kwenye takwimu za kidunia, biashara ya korosho kwa msimu uliopita imefanyika biashara ya shilingi trilioni 17.8 duniani, na inakadiriwa ifikapo mwaka 2028 biashara ya korosho itakuwa ni zaidi ya shilingi trilioni 21.8 duniani. Na hii inatuambia kwamba tukifanya uwekezaji mzuri kuanzia kwenye tafiti na kuwawezesha wakulima wetu kulima kwa tija, iko fursa kubwa sana duniani kwa zao la korosho, na sisi kama serikali tunaiona hii kama fursa. Tutahakikisha kwamba tunaitumia vizuri ili wakulima wetu waweze kunufaika na biashara hii ya zao la korosho. Kufuatia ufanisi huo, serikali imeendelea kuboresha kilimo cha korosho nchini kwa kufanya mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kuongeza bajeti katika sekta ya kilimo kwa ajili ya kulipia pembejeo zinazotolewa kwa wakulima, ikiwa ni pamoja na ugawaji wa miche bora ya mikorosho kwa wakulima, na kiasi cha shilingi bilioni 50 kimetengwa kwa mwaka huu wa 2023-2024. Eneo la pili ni kuhuisha kanzidata ya wakulima wa korosho kwa kupima mashamba na kuchukua GPS coordinates, kuhesabu idadi ya mikorosho kwa kutumia mfumo wa satellites, kupiga picha wakulima, kuchukua alama za vidole na kumpatia mkulima namba maalum ya utambulisho ambayo ataitumia kupata pembejeo na kuuza korosho zake. Na katika eneo hili maelezo ya ziada ni kwamba katika msimu unaokuja tutahakikisha kwamba ile namba maalumu ya mkulima ambayo anaitumia kama utambulisho wa kupata pembejeo ndio namba hiyo pia itumike katika kuuza korosho yake. Hii itatusaidia sana katika kupata takwimu sahihi za wakulima wetu kupitia namba hii maalum. Ndugu wadau, ili kuimarisha mfumo huu, Serikali inakusudia kuendelea kuuboresha ili pindi mazao ya mkulima yanapokuwa tayari ayakusanye na kuuza kupitia namba yake ya utambulisho. Kwa kufanya hivyo, mkulima hatoweza kuisahau namba yake kama ambavyo hawezi kusahau jina lake. Pia itamaliza kabisa changamoto kubwa ya Kangomba, ikiwa ni pamoja na kuchepushwa kwa malipo ya mkulima mmoja kwenda kwa mwingine au kwa mtu ambaye pia sio mkulima.